A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu wasikilizaji watukufu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kujifunza kitu ambacho kinakuja kwa mfumo wa swali. Na swali hili linasema, je, unajijua kama umefungwa kichawi? Unajijua kama umefungwa kichawi? Kwa nini tunauliza swali hili? Wapo watu wengi sana katika dunia wamefanyiwa uchawi, lakini wao wenyewe hawajui kama wamefanyiwa uchawi. Na kuna baadhi ya watu hata ukiwaambia twende ukafanyiwe maombi hakubali, kwa sababu anaamini yeye yuko safi. Na anapoamini kwamba yeye yuko vizuri ni pale ambapo anaona biashara zake zinakwenda, wakati mwingine maisha yake yako sawa, anaishi vizuri, anakula, anaenjoy, halali njaa. Huyu mtu huamini kwamba hana shida na wala hajafanyiwa ubaya wowote. Kama angefanyiwa ubaya, pengine mambo yake yote yangepotea, hapo ndipo angeweza kuamini. Lakini kwa hali kama hii, yeye anaamini kwamba yuko sawa, yuko salama. Na kumbe baadhi ya wakati unaweza ukakuta hayuko sawa. Unaweza ukakuta anaishi, ana enjoy kwa kila kitu, lakini hana mke na ni mtu mzima. Sasa unajiuliza, wewe una mke, huoni kwamba una matatizo? Yaani vitu kama hivyo vinakuja katika hali kama hizo. Sasa hebu elewa kwamba kumfunga mtu ni kitendo cha kumzuia mtu asifanye jambo fulani katika hali ya kawaida na alifanye kinyume na kawaida. Wakati mwingine huwa hivyo. Mfano, mwanamme anaweza kumfunga mwanamme mwenzake, yani asiweze kufanya kazi katika swala la jimai, labda kutokana na mwanamme huyo kutembea na mke wake, kadeti na mkewe, na pengine alikwisha muonya mara kadhaa, lakini bila kukataa, akawa yeye anaendelea tu, au hasikii na akashindwa kusikia maonyo aliyopewa. Hali hii kwa mwanaume atadumu nayo sana mpaka atakapogundua kwamba chanzo cha tatizo lake la kukosa nguvu za kiume limetokana na kifungo. Lakini pia iko hivyo, yani unaweza ukashangaa unatembea na mke wa mtu, kesho na kesho kutwa ukapatwa na tatizo fulani, na ulikwishawahi kuonywa lakini haujaonyeka. Utakaa sana, baadaye sana unaweza ukaja ukagundua, alafu too much, muda umekwisha kwenda. Kwa vitu kama hivyo vinatokea. Lakini pia mwanamke anaweza kumfunga mumewe asifanikiwe kumuingilia mwanamke mwingine yoyote. Haya pia yapo, na unakuwa umefungwa pia. Huo ni mfano wa mtu kufungwa kichawi kwa jambo lolote, basi atakuwa katika utofauti mkubwa katika lile ulilofungwa nalo. Sasa nini kitu ambacho huwa wanafanya mpaka wawe wamefanikiwa kukufunga? Sikiliza kwa umakini hapa upate kujifunza baadhi ya dondoo ambazo zitakufanya kukuamsha na kukuzindua. Kitu ambacho wanachokifanya, wanachukua moja ya vitu vinavyotokana na wewe.
Hicho ndo kitu kizima ambacho ulamaa wanasema al-atharul matlub, atharul matlub, athari yako katika mwili wako. Kama vile wanaweza wakachukua jasho lako, wanaweza wakachukua mate yako, wanaweza wakachukua mpaka kinyesi chako. Kwa hiyo usije ukakaa ukasema labda ukakariri tu kwamba mtu akichukua nguo yako ndo anaweza kukudhuru, akikata nywele zako ndo anaweza kukudhuru. Mtu anaweza akachukua mpaka jasho lako. Tema tema mate ovyo, pyu barabarani, pyu barabarani, mtu anakufuatilia kimya kimya. Ameona umetema mate pyu, alafu umetembea, mwamba anakwenda kuchukua kikaratasi cha lailoni, anakuchukua yale mate yako anayatia pale, anakwenda kukutengeneza. We hujui. Ndio maana tunashauriwa si vizuri kutematema ovyo mate. Kama mtu anataka kukuadhibu na kukufanyia la kwake, haoni aibu kuchukua hata makohozi, kwa sababu anajua anataka kukufanyia la kwake litimie. Kwa hiyo mate, kinyesi, mkojo, kojoa kojoa ovyo mabarabarani, mtu anakwenda anachukua kitu, anachota ule mkojo katika ule mchanga ule ukojolea, anatia kwenye kifuko chake. Maadamu ule ni mkojo wako, basi utakutengeneza tu. Kadhalika vitu kama shahawa pamoja na nguo zako. Hapo sasa katika nguo ndio vitu ambavyo vimezoeleka sana, nguo zako. Sasa itachukuliwa nguo yako au kile cha kwako ambacho kinakusudia kwenda kufanywa, na itakwenda kuchanganywa na nguvu za kichawi ambazo huambatana na dawa pamoja na maneno yao ya kishirikina, na huzichukua kwa pamoja na kwenda kuzifukia katika sehemu kuu tatu. Sikiliza kwa umakini, ni wapi na wapi. Wakishachanganya dawa zao za kichawi, wanazisemea maneno yao, basi huenda kuzifukia katika makaburi. Huku wakishafukia, wallahi, wakishamaliza tu kukufukia na kuhakikishia utahangaika sana kupata suluhu ya jambo lako, iwe nguvu za kiume, iwe kazi, iwe uzazi, iwe kupata mume au kupata mke, kuoa au kuolewa. Utasota sana na utamaliza muda sana mpaka ugundue kilichofanywa, sio leo. Na ndiyo maana sasa tumekutengenezea fusho zuri kabisa, fusho la maana, fusho lisilokuwa na tatizo, ambalo limesheheni dawa za ufunguzi wa kila kitu, mathalan kufungua uchawi, kufungua mashaitani mabaya yenye kutia nuksi, yenye kutia mikosi, yenye kutia vitu vibaya vibaya katika mwili. Tumekuandalia fusho zuri, na kwa yoyote ambaye anatamani kuweza kulipata fusho hili, unaweza ukatutafuta kwa nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44 na kadhalika. Kama utalihitaji fusho hili, pengine uko nje ya nchi, tumia +255 namba zetu hizo, alafu utaanza 713 52 52 1944. Hizo ndizo namba zetu ambazo unaweza kulipata lile fusho letu na likakusaidia vizuri. Jambo la pili, wanakwenda kukufukia katika kisima cha kale, yani kile kisima cha zamani au kisima kilichokauka. Wakufanyia katika kisima chenye maji, lakini kilichokuwa cha zamani, sio cha juzi juzi. Kuna siri kati ya kukuzika katika kisima cha zamani au kisima kilichokauka. Hapa napo ni katika vitu vyao au vituo vyao muhimu katika ulozi au kukuloga, na kituo hichi hupendelea kufukia nywele au kucha za muhusika. Mara nyingi katika sehemu ya kisima huwa sehemu hiyo hawafukii jasho, hawafukii mate. Sehemu kama hizo wanakwendaga kufukia nywele au nguo zako. Kumbuka hata Mtume alifanyiwa uchawi na akalogwa na mtu mmoja anaitwa Labid, lakini mtume huyu alifanyiwa, zilichukuliwa nywele zake pamoja na kucha zake, na zikakwenda kufukiwa katika kisima. Uchawi huu pia ulimpata Mtume. Lakini kwa nini Mungu anajua kabisa huyu mtu anamloga Mtume na Mungu anaachia? Mungu aliachia ili sisi tuwe tumejifunza, tujue na kujiuliza alipologwa Mtume alifanya nini ili akapata nusura, ili na sisi tuweze kuyafanya hayo aliyoyafanya Mtume, na sisi tukiwa tumefanyiwa ubaya tuweze kupata nusura. Hivyo ndo vitu vya msingi kabisa. Jambo la tatu, wachawi wakichukua athari zako huenda kuvihifadhi katika jalala, aidha kuvifukia katika jalala. Hiyo ni moja ya kitu kingine cha tatu, wanalitumia jalala. Kadhalika wanatumia kitu kinaitwa kiham, aina fulani ya mti. Kadhalika ni gogo, na gogo lisilochimbwa pia, gogo lisiloweza kuchimbwa limepachikwa sehemu, hapo pia chini yake wanaweza wakafukia mabalaa yao. Hivyo gogo hili hutumika katika kufunga mtu au jambo, sana sana kesi hufungwa humu, na ndo hapo utasikia mtu anaamua kuachana na kesi yake japo ni haki yake. Basi ndivyo inavyokuwa. Uchawi ni hatari sana. Hizo ni njia na namna zitumikazo katika kumfunga mtu. Sasa hebu kwanza uende ukaangalie dalili ya aliyefungwa ni ipi. Dalili ya aliyefungwa ni ipi? Jambo la kwanza, kujijua kwamba wewe umefungwa, utakuwa ni mtu usiye na maamuzi, aidha katika kazi au kwa mkeo, kwa mumeo, kwa mwajiri wako, na utashindwa hata kujifanyia maamuzi binafsi katika mambo yako ya msingi, utashindwa kujiamulia. Hiyo moja wapo ya kutambua kwamba wewe umefungwa tena kichawi. Jambo la pili, utakuwa ni mwingi wa kudhulumiwa, kwa maana mwepesi wa kutoa, mgumu kurudishiwa. Hilo pia lipo sana kwa baadhi ya watu. Kila anayemkopesha huwa hamrudishii, na akimrudishia basi kwa mbinde na tabu za hali ya juu sana, na pengine asirudishiwe yote. Sasa hapa mtu akikupa hela, akikukopa hela, basi haraka haraka unampa kwa wepesi kabisa, ila kuirejesha inakuwa ni mtihani. Sasa hapa ujue umefunguliwa milango ya kutoa na umefungiwa milango ya kuingiza. Hivyo utalipwa madeni yako, hutalipwa madeni yako, lakini ikitokea umelipwa, basi utalipwa kwa shida shida sana, mbinde sana, ugomvi, ndio unakwenda kulipwa deni lako. Hiyo pia ni moja ya kitu tunasema huyu mtu amefungwa. Jambo lingine la tatu ni kwamba kama unatafuta kazi, ikiwa umefungwa, kazi yako utaipata pengine, lakini kwa shida sana, na itakuwa hiyo kazi uliyoipata itakuwa na misukosuko mingi pia, ikiwezekana hautaweza kudumu nayo hiyo kazi kutokana na migogoro, na wakati mwingine itatokea mwenyewe tu huipendi kazi yako na utaiacha. Tambua ndugu yangu, hapo umefungwa kichawi. Jambo la nne, utakuwa na pesa lakini hutaweza kuitimiza ndoto yako, japokuwa uwezo unao, uwezo wa kipesa wa kuitimiza upo, ila utajikuta ukipata pesa ndio chanzo cha mitihani, aidha kuumwa, mkeo, mumeo, watoto wako, ndugu, jamaa na marafiki, hatimaye hela kuishia kwenye matatizo. Lakini pesa unapata, lakini zote zinaishia kwenye matatizo. Ukiona hivyo ndugu yangu, umefungwa.
Jambo la tano, upatikanaji wa pesa kuwa mgumu au mwepesi, lakini pesa kuisha bila utaratibu na hupati pesa mpaka umalize ulionayo. Kuna yupo mtu akipata pesa, pesa zinaisha tu pasipokuwa na utaratibu wowote, zinatumika tumika ovyo, zinaondoka. Sasa kwenye kuipata nyingine inakuwa ngumu. Fahamu ndugu yangu, umelogwa. Jambo lingine la sita ni kwamba watu watakuamini na utatiliwa na kwa kifupi watu watakuamini kwa mbinde, kwa shida. Yaani inakuwa sio rahisi mtu kukuamini, ila kwa nguvu kubwa sana tu anaweza kukuamini. Ila kwa wingi zaidi watu watakuwa hawakuamini na utatiliwa mashaka hadi na mkeo au mumeo hata kuamini. Ujijue una uchawi, umelogwa na umefanyiwa mbinu za kuweza kukuharibia maisha yako. Kadhalika utajengewa chuki na watu wa karibu kama vile mama au baba au dada, watakuchukia sana mpaka uwaze mabaya hata kujiua. Unaweza ukajikuta watu wanakuchukia, kazi upati, maisha yako magumu, kuipata pesa ni changamoto. Na kuna mwingine anapata pesa lakini haieleweki anafanyia kitu gani. Basi ndugu yangu, fahamu kwamba umelogwa, umelogwa, umefanyiwa sikiri, umefanyiwa uchawi au umefanyiwa majini wa kwenda kublock maisha yako na kuadhibu mipango yako isiende sawa sawa. Sasa nikuombe ndugu yangu, acha kupoteza pesa pasipo na matumaini wala mafanikio kwa watu, aidha kwako wewe. Fanya jitihada, jitoe kwa ajili ya Allah. Kwanza kabisa fanyiwa kisomo cha dua. Na kisomo cha dua ni dua gani? Jitahidi sana, hata kama mtu yuko mbali atakaye kusomea, akusomee Wakia 3, Mulki 3 na Yasini 3. Hii itakuwa ni kheri kwako. Lakini jambo lingine muhimu zaidi ambalo tunakwenda kulitoa, tumekutengenezea tiba ya nini hile tunaita fusho, tiba la fusho. Fusho hili unaweza kulifusha ofisini kwa ajili ya kutoa manuksi na mamikosi. Fusho hili unaweza ukalifusha nyumbani kwako kwa ajili ya kuweka kinga madhubuti. Fusho hili unaweza ukajikinga mwenyewe kwa kujifusha, kuondosha ubaya, nuksi, mikosi, uchawi, upate mume, upate kazi, au uheshimike kazini kwako, au uongeze cheo kazini kwako. Basi fanya juhudi, njoo tutafute katika namba yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Tunayo mafusho mujarab kabisa mazuri yasiyokuwa na shaka ndani yake. Utapata na utafurahi na utastafidi na utafurahia kuweza kuyapata mafusho haya. Inshallah, nisiwe msemaji sana. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundi, anakuomba usiache kusubscribe katika channel yetu ili mradi uweze.